Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania, nikikuangazia zaidi habari ambazo zimepatikana katika viunga vya Yanga Sports Club. Habari kamili iko hivi: Wakongo wawili watimka Yanga. Yes, kwamba Kongo wawili watimka Yanga. Winga Jesus Moloko aliyefunga bao lake la kwanza tangu atue Yanga ametimka juzi usiku sambamba na beki Djuma Shaban wakirejea kwao DR Congo. Inaelezwa kwamba wachezaji hao wawili wamerejea kwao kupata pasi mpya za kusafiria, yani passport, baada ya zile za awali kujaa, ambapo wakirejea wataungana na wenzao kambini Karatu Arusha kwa ajili ya kurudi tena kwenye pilikapilika za mechi za ligi kuu wakiwafuata KMC mjini Songea. KMC imeamua kupeleka pambano lao wakiwa kama wenyeji litakalopigwa Oktoba 19 mjini Songea. So habari ndivyo ilivyo, wachezaji hao wametimka Yanga na kuelekea huko Kongo kupata pasi zao nyingine. Yes, mara baada ya za mwanzo kujaa. Ni Djuma Shaban beki namba 2, lakini pia na Jesus Moloko ambaye anacheza kama winga namba 7. So wakirejea tayari watakwenda Arusha kwa ajili ya kuunga kambi ambayo imejikita huko ili kuja kujiandaa na maandalizi ya mchezo unaofuata, mchezo wa ligi kuu dhidi ya KMC utakaopigwa Oktoba 19 mjini Songea. Yes, KMC imeamua kupeleka pambano hilo kama wenyeji huko mjini Songea. Je, kupitia habari hii utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment kwenye comment section. Asante.